Ya kwamba kwa kazi ninayoifanya, kwa biashara ninayoifanya nitapata fedha. Haleluya! Kwa hivi neno hakika lina maana ya uthibitisho. Hakika maana yake kuthibitika, kweli. Kwa hivyo imani ni kuwa na ukweli. Imani ni kuwa na ukweli, na huo ukweli uko katika nafsi yako ama moyo wako. Imani ni kuwa na ukweli katika moyo wako, na ndio maana mtu mwenye imani juu ya jambo fulani, kwa sababu ana ukweli, hata ufanye nini hautamtoa. Unajua, tuna madhehebu mbalimbali, tuna dini mbalimbali. Wanaoabudu Buddha wanasema hiyo ndio dini ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Wanaoabudu Bahai wanasema hiyo ndio dini ya kweli. Kwa hiyo imani yao ni kweli, wana ukweli. Wakristo nao tunasema hii ndio dini ya kweli. Kwa hivi imani ni kuwa na ukweli ama kweli ndani ya moyo wako, na ukiwa na ukweli huo utaufuata milele kwa nguvu zote, hakuna atakaye kutoa. Lakini kwa yale mambo yasiyoonekana, Biblia inasema, inatumia neno bayana. Neno bayana. Na neno bayana maana yake ni iliyo wazi, iliyo wazi, inaonekana. Bayana ni iliyo wazi, inaonekana. Haleluya! Kwa hivi yupo mtu ambaye anayaona mambo ambayo wengine hawayaoni. Kama tulivyotangulia kusema, imani inahusu mambo mawili yasiyo. Mmoja kati yetu hapa anaweza akawa ameona kile ambacho mtu mwingine haoni. Baada ya Jumapili tulisoma katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, ambapo Elisha aliongea na Gehazi. Maana Gehazi alikuwa haoni malaika, yeye kasimama tu anaona maadui na askari wa jeshi la Shami. Elisha anamwambia Gehazi, wale pamoja nasi ni wengi, wewe huwaoni tu. Amina. Kwa hivyo yupo mtu ambaye anaweza akaona kitu katika ulimwengu wa roho ambacho wewe haukioni. Ama yupo mtu ambaye anaweza kufunuliwa jambo ambalo wewe haujafunuliwa, kwa sababu limewekwa wazi kwake. Yeye anaamini itakuwa, na wewe unaona kama ni mtu asiye na akili. Haleluya. Najua ukimwambia Ya kwamba kansa inapona kwa jina la Yesu. Wapo ambao wanaweza wasiamini. Haleluya! Kwa sababu kwanza jina la Yesu halishikiki, halionekani, linatamkika tu. Hata ukisema damu ya mwana kondoo, iko wapi hiyo damu? Mtu hawezi kumeza kama vidonge ama hawezi kunywa maji kama maji. Haleluya. Ni kwa sababu haionekani katika ulimwengu wa mwili, lakini inatenda kazi na inaonekana katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tunakwenda pamoja. Hiyo ndiyo maana ya imani. Tunaposema mwaka huu ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu, mtu mwingine anaweza asiamini. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hata haoni kama kuna vita. Kwa hivyo ukimwambia anapiganiwa na Mungu, anaweza kujiuliza anapiganiwa nini? Napiganiwa ili nile chakula, nipate chakula, nipate kazi. Hata kujua ya kwamba katika ulimwengu wa roho iko vita juu ya maisha yake, juu ya afya yake, juu ya elimu yake, juu ya kufanikiwa kwake, hakupo. Wapo watu ambao wanaamini kufanikiwa kwao ni akili zao, kufanikiwa kwao ni ujuzi waliosomea shuleni, kufanikiwa kwao ni nguvu zao. Wasijue ya kwamba mwanadamu anaishi katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho kwa wakati mmoja, na kwamba iko vita ambayo inapigwana haionekani kwa macho, lakini hiyo vita ndio inayozuia ama inaamua kile kinachotokea katika ulimwengu wa mwili. Haleluya! Yupo mtu ambaye atafanya jambo katika ulimwengu wa roho ili katika ulimwengu wa mwili achaguliwe kuwa mkurugenzi, apandishwe cheo, awe mbunge, aolewe ama apendwe, lakini ni kwa nguvu ya kitu kilichofanyika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mara nyingi tukihubiri na kufundisha, watu wanasikia, wanapokea, lakini wanakosa aidha uthibitisho, uhakika ya kwamba hiki ambacho kinatamkwa ndivyo ilivyo kitakuwa, ama yale yanayotamkwa ni mambo hayaonekani, ya kufikirika, hayapo katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo wanashindwa kuyatendea kazi, na hapo mafanikio yao yanacheleweshwa, ya kihuduma yanacheleweshwa. Wapo hata watumishi wa Mungu wana majina ya watumishi wa Mungu, lakini bado kuna mambo mengine wako chini. Sisemi hawaamini, lakini tutaona hapo mbele ya kwamba unaweza ukawa unahitaji jina la Yesu lakini humwamini Yesu, ama unaweza ukawa na Yesu lakini haumtumii Yesu. Kama humtumii Yesu, maana yake humwamini Yesu. Kama unalitaja jina la Yesu, unakuja kanisani lakini unaenda kwa waganga wa kienyeji, maana yake humwamini Yesu hata kama unamfuata. Haleluya. Mtu mmoja asome Marko 5:28. Hapa andika Marko 5, nataka nitumie mfano huu. Marko 5, basi twende kwa haraka, 28.
Marko 5:28, neno la Mungu linasema, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Haleluya. Huyu ni mwanamke yule aliyetokwa na damu miaka 12. Alikuwa na hakika na nini? Alikuwa na hakika moyoni mwake. Alisema, nikigusa, nikigusa tu ninapona. Alijithibitishia ndani ya moyo ya kwamba akigusa mavazi ya Yesu atapona. Oh, haleluya. Soma Warumi 4:17.
Rumi 4:17, neno la Mungu linasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Haleluya. Yasiyokuwako kana kwamba yamekuwa. Lazima katika maisha yako, moyoni mwako, yale yasiyokuwako, yale usiyoyaona, uyatamke ya kwamba yamekuwa, uyatamke ya kwamba yamekuwako. Haleluya. Kwa hivi katika hakika tumetumia kitabu cha Marko 5:28. Ninaomba uandike pia Marko 11, Marko 11 mstari wa 23 na wa 24. Kwa sababu katika ulimwengu wa mwili Marko inataka useme yale uliyoyaomba umeyapokea hakika. Labda tusome hapo, niende taratibu, nisitake kumaliza somo hili, naona kwanza haiwezekani kulimaliza. Haleluya. Kwa hivyo twende taratibu. Soma Marko 11:23, 24. Tunaongelea kuthibitika, tunaongelea uhakika, imani kama hakika.
Marko 11:23-24, neno la Mungu linasema, amin nawaambia, yeyote atakaye kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ndiyo. Ndiyo.
24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amen.
Amini, pata uhakika, jithibitishie unapokwenda mbele za Bwana ukiomba, moyo wako unatakiwa uwe na hakika, unatakiwa Nimepokea. Nimepokea mchumba, nimepokea watoto, nimepokea huduma, nimepokea kazi, nimepokea biashara, nimepokea fedha, nimepokea elimu, nimepokea degree, nimepokea shahada. Amini. Haleluya. Na mambo yanatokea duniani kwa watu, mema au mabaya, ni kwa sababu ya uthibitisho wanaopata katika mioyo yao. Unaona mtu amefanikiwa kwa sababu moyoni mwake anasema nina hakika, imethibitika, imekuwa ya kwamba nitafika pale. Haleluya. Kuna nguvu katika imani, maana hata dunia iliumbwa kwanza kwa vitu visivyoonekana. Amina. Mwanadamu aliumbwa katika ulimwengu wa roho, na kila kitu hakikuonekana mwanzo katika macho ya nyama, na ndipo kikaja kikathibitika, kikawekwa wazi katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Naomba niseme pia sawasawa na Isaya 46:9-10. Tunapoongelea imani, imani ni tangazo. Imani ni tangazo. Unautangaza mwisho ukiwa mwanzo. Imani ni kutangaza mwisho wako ukiwa mwanzo. Imani ni kutangaza mwisho tangu mwanzo ama ukiwa mwanzo. Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10. Na ninaiweka hii kwa yale yasiyoonekana, ninayaweka hii chini ya neno bayana. Unajua huwezi ukatangaza kitu ambacho hujakiona. Oh, haleluya. Kwa hivyo kama ni mwanzo wa huduma yako, Bwana amekuita katika shamba lake, umeanza huduma wewe na mke, wewe na rafiki, watu wawili, unaona watu 500 mbele yako, unaona watu 2000 mbele yako, unaona ukihubiri watu 60,000 wameketi kwenye kiwanja cha mpira cha Mkapa. Watu wengine hawawaoni, unaona wewe. Kwa hivyo unatangaza ya kwamba itakuwa. Haleluya. Kwa maneno mengine, mtu anaweza kusema anatabiri ama anatabiriwa ya kwamba mwisho wake utakuwa. Haleluya. Kwa hivyo imani ni tangazo la mwisho wako, kile kitakachotokea, alama utakayoiweka. Hebu sema, ninatangaza mwisho wenye furaha, mwisho wenye utukufu. Haleluya. Kama unaweza ukatangaza mwisho wenye utukufu, hakuna mtu yeyote atakaye kudharau alafu Moyo wako ukaumia ama ukamchukia ama ukamkasirikia. No. Yaani wewe unaona mwisho wenye utukufu na huone anayekuzuia, utafika tu. Kwa hivyo mtu anayekushusha chini unamwambia ni kwa sababu kesho yangu haijafunuliwa kwako. Haleluya. Kama ungeiona picha ya maisha yangu ya kesho, haya maneno usingetamka. Kwa hivyo ninakusamehe, alafu unacheka moyoni mwako, unayasubiri kesho. Oh, haleluya! Na baadhi ya mambo ambayo yanatokea sio mema ni kwa sababu ya watu kutokuwa na imani ama kutokufunuliwa maisha yao yatakavyokuwa, kile ambacho Bwana ameweka ndani yao. Ni kwa sababu kukosa imani ya kwamba hapo walipo watatoka, hawakuzaliwa kudharauliwa ama kuishi katika magonjwa. No, ni jambo la muda tu. Sasa kinachotenda kazi ni ile sauti ndani yako, ni ile uhakika ndani yako ndio unaotenda kazi, kwa sababu kama umetangaza mwisho, basi utafanya kila linalowezekana ufikie mwisho wako. Kama una uhakika wa jambo, hakuna mtu atakayesema wewe unauza matikiti maji hapa Boko, maisha yako yatakuwa mabaya. Wewe umeshatangaza mwisho wako, umeshaona kesho utakuwa na supermarket kubwa, umeshaona kesho kutwa utaona mashamba 30 yanalima matunda na kiwanda cha kusindika matunda. Anayekwambia kwamba mwanzo wako ni mbaya, ni mdogo, unamwambia ni kwishi, maana hujui mwisho wangu miaka 5 ama 10 ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Waefeso 1 kuanzia mstari ule wa 15 16 inatupasa kuomba roho ya hekima na roho ya ufunuo, tufunuliwe yale ambayo yatakuja. Amina. Tunapata wapi imani? Nini ni chanzo cha imani? Tulikuwa tunaangalia maana ya imani, na sasa tuangalie chanzo cha imani. Wa 17, Biblia inasema basi imani,
17. Neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
haleluya. Basi imani chanzo chake ni na kusikia hoja kwa neno la nani? La Kristo. Kuna maneno ama neno kusikia mara mbili. Basi imani chanzo chake ni kusikia, koma, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo yako maneno mawili kusikia katika mstari huu, umeyaona? Wewe unayesoma Biblia umeyaona kwamba kuna maneno mawili kusikia. Lile neno la kwanza, basi imani chanzo chake ni Kusikia pia kwa masikio ya kimwili uliyo nayo. Kusikia ya kwanza ni sauti katika masikio ya kimwili. Sauti katika masikio ya kimwili. Hiyo ndio maana ya kusikia ya kwanza katika mstari. Haleluya. Umesikia ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Umesikia ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Umesikia ya kwamba Yesu ni Mungu. Ni sauti katika masikio ya nyama. Watu wengi wa madhehebu mengi, wa dini nyingi wamesikia ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hawaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ama hawaamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hivyo kusikia ya kwanza ni sauti katika masikio haya ya mwili. Tunasimama katika madhabahu, katika masinagogi, katika mikutano ya Injili na kulitangaza jina la Yesu na kuihubiri Injili, na watu wengi wanasikia lakini hawaamini. Haleluya. Neno kusikia, hili neno kusikia la pili, kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa ni ile sauti katika ulimwengu wa roho, sauti ya ndani, sauti katika moyo, na hiyo ndio inayoleta imani na ndio inayoleta msukumo. Kwa hivyo watu wawili ambao hawamwamini Yesu watasikia mahubiri kwa masikio yao ya nyama, lakini mmoja atasema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu kusikia ya pili imetenda kazi katika nafsi yake, katika moyo wake. Haleluya. Kwa hivyo imani hasa ni ile kusikia ya pili, na mimi nataka nikupe mifano mitatu ya namna gani unaweza kusikia. Haleluya. Nimetamka ya kwamba kusikia huku ni kusikia katika ulimwengu wa roho, sauti katika moyo wako, picha katika moyo wako, maono katika moyo wako. Haleluya. Kwa hivyo kusikia ya pili ni tafsiri ambayo mtu mmoja mmoja anapata ile kusikia ya pili. Unajua, hata tunapohubiri katika madhabahu, na ujumbe wangu wa Bwana amekutengenezea mahali, lakini hakika ninakwambia kila mtu pale kuna jambo aliondoka nalo. Kila tukihubiri, kila mtu anatoka na la kwake alilolishika ama lililomgusa. Sasa hiyo ndio kusikia ya pili. Hilo ndilo Roho Mtakatifu aliliweka kwa ajili yake, na ndilo analoondoka nalo na hata lisahau. Mengine yote ukimuuliza hayajui. Sio kwamba hakuyasikia katika sikio la mwili, lakini lile sikio la roho, kusikia kwa roho hakukuwepo. Amina. Haleluya. Kwa hivi neno kusikia, kusikia ya pili, kwanza ni katika roho.
lakini ni tafsiri anayopata mtu nafsini mwake. Unajua Biblia unapoisoma na kusoma wewe, neno la Mungu lina sauti. Unapolisoma linasema na wewe, linakwambia kitu. Hiyo sauti ndio ile sauti ya pili. Unaposoma neno la Mungu, mwambie Bwana akupe hiyo neema ya kwamba neno la Mungu lenyewe liseme nawe. Haleluya. Kwa maana ya kwamba kila unaposoma aya ama kifungu, kuna ujumbe kukuhusu wewe mwenyewe unaopata kutoka katika lile neno. Na ukiupata huo ujumbe unaokuhusu wewe mwenyewe, ndipo hapo unapoamini ya kwamba hakika hili ni neno la Mungu, neno la uzima. Amina. Sasa sauti ya Mungu huwa inakuja kwa njia nyingi. Mtu mmoja asome Mwanzo 37 mstari wa 9. Nataka tuiangalie hii kusikia. Kusikia huja kwa neno la Mungu. Nawezaje kusikia? Maana neno la Mungu ni ujumbe wa Mungu. Amina. Neno la Mungu ni ujumbe wa Mungu. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Hili neno la Kristo ni lipi? Neno la Kristo ni Biblia, sawa? Linanipa ujumbe gani mimi binafsi? Kwa njia gani nitaupata ujumbe huu? Ninawezaje kusikia neno la Mungu? Nataka tujibu swali hili. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Nataka tujibu, tunawezaje kusikia neno la Kristo? Mwanzo 37 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Biblia inasema, haleluya.
Amen.
Hiyo ni habari ya Yusufu. Ninanena na wewe namna Kristo anakusikilizisha sauti yake, ama anakufunulia mambo ambayo hayajathibitika, anakuonyesha mambo ambayo hayapo. Amen. Ili uamini. Hapa tunaona ya kwamba Mungu anamfunulia Yusufu mwisho wake. Amina. Mwisho wake, ya kwamba ni mwisho wa utukufu, ni mwisho wa heshima. Mwezi, jua na nyota 11. Jua likiwa na maana ya baba yake, mwezi mama yake, na nyota 11 wale ndugu zake 11. Maana kwa Yakobo walizaliwa 12. Kwa hivyo, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anafunuliwa, walibaki wale 11, ndio wanaitwa nyota 11. Jua na mwezi ni wazazi wake, baba na mama. Kwa hivyo anaona picha, anaona mwisho wake ya kwamba ni wa utukufu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anaweza akakuonyesha, ama sauti yake inaweza ikawa kwenye picha, na hiyo picha inaweza ikaletwa kwa njia ya ndoto, ukaona picha tu Ama ukaona picha pamoja na sauti kwa pamoja. Haleluya. Kwa hivi Yusufu alikuwa anawaambia mimi nitainuliwa. Sema nani? Wewe mchunga mbuzi, wewe mchunga kondoo, wewe. Kwa hivi namna ambavyo Mungu atakusikizisha sauti yake ama atasema na wewe, namna ya kwanza ni kwa picha, na hiyo picha inaweza ikaja kwa maono ama kwa ndoto. Haleluya. Mara ngapi umeota ndoto? Unaweza ukaota ndoto ukasikia sauti, ukaota ndoto ukaona picha, ukaona ndoto mbalimbali, na zinakuwa na maana. Kuna ndoto za mabaya na kuna ndoto za mema kama hii ya Yusufu. Kwa hivi umeletewa hiyo picha, usipoamini ya kwamba itakuwa, utakaa kimya, si ndio? Hautafanyia kazi, utasema ni ndoto tu, kumbe ni ndoto tu, kama alivyosema Nebukadneza hapo nao, kumbe ni ndoto tu. Lakini Bwana amekuletea sauti, amekuletea picha, anataka uamini ya kwamba hicho ambacho umekiona katika ndoto kitakuwa. Kama ni kuinuliwa, utainuliwa. Kama ni kubarikiwa, utabarikiwa. Kama ni vita, kama ni magonjwa, kama ni kifo, kwamba kinatokea. Amini. Haleluya. Pata uhakika ya kwamba unainuliwa. Unajua kilichomfanya Yusufu asimame katika njia ya Bwana ni kwamba alifahamu kwa uhakika anainuliwa utukufu hata utukufu. Kwa hivi chochote kile ambacho kitafanyika katika maisha yake, kwake yeye ni chema, anasubiri utukufu wake. Kwake yeye ni njia. Ndio maana hakupigana na ndugu zake, ndio maana hakuwatukana, ndio maana hakuwachukia, ndio maana hata alipozingiziwa dhambi na mke wa Potifa, kwake aliona sawa. Alipowekwa gerezani bado alikuwa anakumbuka jua, mwezi na nyota 11. Amina. Alikuwa anakumbuka, ukisoma kabla ya hapo, ndoto ya miganda, amina, ya ndugu zake na wakwake, kwamba hii itatimia, acha nifungwe gerezani, siku moja nitatoka. Na nitatokaje? Lazima niwe mwaminifu kwa Mungu. Ninamsubiri Mungu, hatanipa. Maana asingemsubiri Mungu angefanya uzinzi na mke wa Potifa ili sasa awe na yeye mfalme. Maana yake amtembee mke wa IGP wa Misri. Kama ni vyeo sasa hivi Tanzania tuna IGP, mkuu wa polisi. Kwa hivi yule alikuwa kama IGP wa Misri, kwamba na yeye sasa angesema labda ndio ile ndoto kwamba nitainuliwa, na angejidanganya moyoni mwake kwamba ni kitu ambacho hakitajulikana na ingekuwa ni siri. Aliamini Mungu atamuinua kwa wakati wake na si mwanadamu. Oh, lakini njia nyingine, haya, tumeanza kusema kwa njia ya picha, si ndio? Ili uamini, Bwana atakuja kwako aseme na wewe katika ndoto ambaye ataweza kukupa picha uone, atasema na wewe kwa sauti. Haleluya. Njia nyingine kwa Hawa watu wakubwa ambao tunawafahamu. Hebu soma Matendo 5:9. Oh, haleluya. Wakati unaenda pale, Bwana alipokuwa akimwita Samuel, Biblia inasema alimtokea siku na kimwita mara ya kwanza asijui nani anamwita. Amina. Mara ya pili asijui nani anamwita. Hata wakati kuhani Eli alipomwambia huyo ni Bwana, huyo ni Mungu. Na lazima uamini ya kwamba huyo ni Mungu anayeniita, ndipo utakapoweza kusimama na mambo makubwa yakatokea katika maisha yako. Pengine hutaisikia sauti ya Yesu yenye Paulo katika Matendo 9:5 aliisikia sauti ya Yesu mfufuka live, lakini Yesu anasema na makuhani, anasema na mitume, anasema na manabii, anasema na wainjilisti, anasema na wachungaji, anasema na wewe. Unaisikia ni sauti ya Eliasafi Mathayo, sio sauti ya Eliasafi Mathayo, ni sauti ya Yesu. Sasa unaanza kujiuliza, huyu ni Mungu au huyu ni nifanyeje? Aya, unajiendea tu bila utaratibu. Lakini Yesu amesema na Matendo 9 mstari ule wa 5, Biblia inasema akasema, huu nani wewe Bwana?
Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Naye akasema, ndimi Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu huyu anachaguliwa kuwa mtumishi wa Mungu. Akienda Dameski, Paulo anaisikia sauti na anaihakikisha, anataka kuihakikisha ni nani. Afu Yesu anasema ni mimi mwenyewe. Haleluya. Mara ngapi umesikia sauti ya Mungu, lakini kwa sababu aliyekwambia ni mwanadamu ukadhani sio ya Mungu? Pengine walitumwa hata watu kwako kukwambia utapata mtoto. Anasema huyu naye unaanza kumwangalia chini, amevaa viatu vya Kimasai, pandisha juu, nasema labda tu anataka akitoka hapo nimpe nauli, ndio maana amekuja kusema nitapata mtoto. Ukishaanza kuwaza moyoni mwako mambo hayo tu, basi hilo neno linafanyaje? Linafungwa. Amekuja Yesu, amemtuma mtu wake unayemfahamu ya kwamba ni hivyo. Nasema sawa, hata na wengine walisema hivyo, wewe sio wa kwanza. Moyoni nasema wewe sio wa kwanza, nilishaenda kwa makanisa mengi, madhabahu mengi. Pengine unaenda kwa madhabahu ambazo sio madhabahu za Mungu wa kweli na aliye hai. Amekuona umehangaika sana, amekutumia mjumbe, unamfahamu kwa majina, nasema haleluya. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Hebu tusome Warumi 9. Warumi 9:1. Unawezaje kusikia? Namna ya tatu ni dhamiri. Dhamiri ikisema, ama tunasema ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako. Umefika pale, waweza kusoma Warumi 9:1.
Neno la Mungu linasema, nasema kweli katika Kristo,
Biblia inasema, nasema kweli katika Kristo,
sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu.
sisemi uongo. Katika Roho Mtakatifu. Kuna sauti ambayo huwa unaisikia. Kuna sauti huwa ukisikia ikisema na wewe, ukiwa peke yako ikisema na wewe, ukiwa katika ibada, ukiwa katika mikutano, wakati watumishi wa Mungu wanaongea, ipo sauti inasema na wewe, inakwambia jambo fulani. Amina. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo hautaona picha katika ndoto, hautasikia sauti ikitoka nje ya mwili wako, mtu mwingine akinena ama mjumbe ametumwa kusema na wewe, lakini hii ni ndani ya moyo wako mwenyewe, na hii ni sauti ya pili, sio sauti ya, ni sauti ya pili, ni sauti ya Mungu mwenyewe. Inakwambia kuhusu jambo fulani ambalo usipolikubali unaweza ukawa umekosa baraka, ama unaweza ukajikuta umeingia katika hatari na maafa. Huwezi ukaamini tu baada ya kusikia kwa masikio haya sauti kama hii unayoisikia. Lazima kwa aina hizi tatu upate kitu cha ziada. Hicho ndicho kinachojenga imani na ukaweza kuitendea kazi. Haleluya! Baada ya mambo haya mawili tumeongea tukisema nini maana ya imani na imani chanzo chake ni nini. Ningependa tuangalie kwa ufupi kanuni. Ni mambo ambayo ninaita kanuni za imani. Walimu wengine, watu wengine wanaweza wasitumie neno kanuni za imani, ila mimi ninatumia kanuni za imani. Bwana Yesu asifiwe. Labda kabla sijaenda kwenye kipengele hiki cha tatu, niseme ya kwamba njia hizi tatu ndizo zinazoleta imani tofauti ama kuamini tofauti. Njia hizi tatu. Haleluya. Kwa sababu unapolisoma neno la Bwana, Bwana anaweza akakupa mafunuo katika maono ama katika mandoto. Anaweza akakupa tafsiri ya andiko kwa Roho Mtakatifu. Wewe kama wewe, mstari huo huo mmoja ukapata picha na tafsiri tofauti na watu wengine, na hivyo ukasimama kutekeleza maana ile ambayo Bwana amekufunulia, na ikawa ni imani yako. Mtu mwingine akawa hajafunuliwa. Kwa hivyo niwape mfano, pengine wenzetu wa Katoliki, inawezekana kuna mtu alisoma mstari fulani kwenye Biblia akaletewa picha ya kwamba ukifika pale wewe inama hivi, picha ya Bikira Maria, inawezekana kaiamini, ila hakuuliza wewe unayenionyesha hii picha ni nani? Kama ambavyo Paulo alisema wewe ni nani, thibitisha ili niamini. Haleluya! Ili nifanyeje? Ili niamini kwamba ni Mungu wa kweli. Kanuni. Jambo la tatu